Al-Muharram maana yake ni mwezi kuna baadhi ya mambo yameharamishwa, na ndio mtu ataona labda hili neno limefanana na haram. Yani maana haram ni mambo yaliyoharamishwa, kwa kuwa mwezi huu ni mwezi mtukufu, kwa kuwa ndani yake kuna baadhi ya mambo yameharamishwa mno na kuna baadhi ya mambo yametukuzwa mno. Miongoni mwa kufahamu haya, mfano mtu anapoingia katika swala, kitu cha kwanza anasemaje? Allahu Akbar. Ile Allahu Akbar inaitwaje?
Takbiratul ihram, takbiratul
Ihram. Kwa kuwa yeye ameingia katika swala, kuna baadhi ya mambo ni haramu kwake kuyafanya.
naam,
Au mtu aende Maka, Maka inaitwaje?
ihram, baladullah alharam.
Baladullahi haram.
Naam,
Naam. Au akivaa ile nguo inaitwaje? Al-ihram. Ni kwa anapovaa ile nguo kuna baadhi ya mambo ya ihram ile yameharamishwa kuyafanya, kama ilivyoelezewa wakati wa haji. Na anapokwenda Maka vile vile ni haramu mtu kukata miti, mtu kuua wanyama, mambo kadhaa mengi ambayo yameharamishwa. Basi vile vile katika mwezi huu mtukufu wa mwezi wa Muharram ilikuwa ukitukuzwa hata na Makoreshi kabla ya Uislamu. Na miongoni mwa utukufu wake ni kuwa haifai kupigana katika mwezi huu. Vita vimekatazwa kabisa na ugomvi umekatazwa, ni haramu na ni katika madhambi makubwa mtu kuanzisha vita katika mwezi mtukufu huu wa Muharram. Na si Muharram peke yake, katika ashhurul hurum zote.